Na mahojiano yetu yale lengo lake ilikuwa ni kuzungumzia namna ambavyo kumekuwa kuna mijadala kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kufanya maendeleo katika sehemu tofauti tofauti za nchi yetu na ikiwemo Chato pale ambapo Mheshimiwa Rais amejenga hospitali, amejenga kiwanja cha ndege kizuri na masuala mengine mengi ya maendeleo. Sasa kutokana na mjadala ambao umekuwa ukipita kwenye mitandao, ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya sisi kuja na kuweza kuzungumza na nyie. Lakini baada ya majadiliano tuliyofanya, nimemuona Tundu Lissu ametoka na kuja yeye binafsi kusema yeye ndio muhusika wa hiyo mada. Mwanzoni si hatukutaja jina la mtu, lakini amekuja binafsi yeye mwenyewe kusema yeye ndiyo muhusika wa hiyo mada. Of course kwenye mahojiano yangu na nyie ndugu waandishi wa habari, yeye hatakuwa focus ya mahojiano yetu. Focus yangu mimi ni hoja kwamba maendeleo anayofanya Rais Magufuli Chato ni kosa yeye kufanya pale maendeleo ama sio kosa, ni sahihi yeye kufanya maendeleo. Hoja zangu za msingi ni kwamba rais wetu hakosei kufanya maendeleo pale Chato, kwa sababu Chato ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chato kuna Watanzania, kwa hiyo si kosa rais kupeleka maendeleo pale Chato. Kwa mantiki hiyo, anayejadili hoja hii kwa namna anavyoijadili huyu bwana Tundu Lissu, mimi siwezi kumshangaa sana, kwa sababu sisi Watanzania tumemzoea. Tumemzoea kwa sababu anasumbuliwa na chuki dhidi ya rais wetu. Anasumbuliwa na chuki na tabia ya usaliti na majigambo, majivuno na kuona yeye anauelewa mkubwa kuliko Watanzania wengine. Labda niwakumbushe tu Watanzania kwamba ni huyu mtu ndiye ambaye yeye kwake hakuna jema hata moja ambalo Rais Magufuli amewahi kulifanya. Tangu Rais Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015, yeye kwake hakuna jema hata moja ambalo rais wetu amewahi kulifanya. Utakumbuka tangu rais anaingia madarakani mwaka 2015, Tundu Lissu akiwa ni mbunge, yeye ni kumpinga rais tu mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile utakumbuka kipindi kile wao walikuwa wanalalamika kwamba nchi yetu kwa mfano haina ndege, lakini rais alivyoingia madarakani kanunua ndege na mpaka sasa tumefikisha ndege takriban 8 hivi. Sisi tutajenga hoja kuwaelewesha Watanzania kwa sababu lengo lake ni kuwapotosha Watanzania. Kwa hiyo tutaendelea kujenga hoja kuwaelewesha Watanzania kwamba anachokifanya rais wetu yuko sawa na hakosei. Rais hana kosa kufanya miradi ya maendeleo Chato. Nilisema moja sababu nilizozitaja ndugu waandishi wa habari ilikuwa ni moja ni kwamba sababu za kutengeneza ile miradi ya maendeleo Chato ni strategic factor, sababu za kimkakati. Nilisema hatuwezi tukaenda tukajenga hospitali ya rufaa ya kanda Kigoma kwa sababu kwanza Kigoma kule ni mpakani. Hatuwezi tukaenda tukajenga hospitali ya rufaa kubwa maeneo ya Kagera kwa sababu pia Kagera ni mpakani. Lakini ukija Chato, Chato ni rahisi kuaccommodate watu wengi. Watu wa Geita watatoka wataenda pale kutibiwa Chato. Watu wa Kahama wanaweza wakaja wakatibiwa Chato. Watu wa Kigoma wanaweza wakatoka Chato ni center wakatibiwa Chato. Watu wa Kagera wanaweza wakatoka wakaja Chato wakatibiwa. Nilisema kutoka Kigoma ni kilomita 633 kuja mpaka Mwanza kutibiwa. Lakini hospitali ya kanda ya rufaa kuwekwa pale Chato maana yake kuna kilomita 300, takriban 300 na kitu hivi. Kwa hiyo watu wa Kigoma watakuwa wamerahisishiwa kutoka Kagera kuja mpaka Mwanza. Watu waje watibiwe hospitali ya Bugando kwenye hospitali ile ya rufaa ya kanda ya Ziwa ni kilomita 400 na kitu. Lakini kutoka Bukoba kuja mpaka Chato ni kilomita 140 na kitu. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza rais hana makosa kujenga hospitali Chato, rais yuko sahihi, tunamuunga mkono rais wetu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hivi vitu lazima tuviweke vizuri. Nimeona pia anasema rais amejenga VETA Chato. Sasa anataka asijenge VETA tena nzuri Chato pale. Tena ile VETA mimi nimpongeze rais, amefanya sahihi kujenga ile VETA pale. Tundu Lissu anatakiwa kujua historia ya taifa letu. Anatakiwa kukumbuka kwamba baadhi ya viongozi ndani ya Afrika Mashariki wameishi kwa nyakati tofauti na kusoma kwetu Tanzania. Nimpe mfano rais wa Uganda Museveni amepita kwetu hapa na amesoma kwenye shule zetu. Lakini nimpe mfano rais wa Burundi ambaye ni marehemu Pierre Nkurunziza aliishi kwetu na amepita kwetu. Rais wa Kongo ambaye aliingia miaka ya 90, Laurent Kabila alipita kwetu, na hata mwanaye Joseph Kabila ambaye amekuja kuwa rais wa Kongo pia amesoma kwetu.
Kwetu hapa. Sasa tukijenga pale strategically, kimkakati, sisi tuko sawa, kwa sababu tunataka watu watoke Burundi, watoke Rwanda, watoke Uganda, waje wasome kwetu. Sio lazima kila mtu aje aingie aje asome Dar es Salaam au Arusha au Mbeya, waje wasome pale Chato, ili taifa letu liwe ni taifa ambalo kimkakati linaandaa viongozi Afrika Mashariki na Kati. Hapa sisi ndio giant. Sasa huyu mtu sijui asichoelewa ni kitu gani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tulifundisha, tumekuwa tukifundisha kwenye historia strategic factor for the scramble and the partition of Africa. Lengo ya vile vitu tunavyofundisha sio watoto wakariri zile historia, watoto wajue kuapply historia tunazowafundisha mashuleni kwenye maisha halisia. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nikasema niwaite niweze kuweka sawa, Watanzania wasipotoshwe. Rais wetu yuko sawa kufanya maendeleo yanayofanyika Chato, sio makosa. Lakini vile vile akaongelea swala la uwanja wa ndege. Narudia tena, ule uwanja uta accommodate watu wa ndani na nje ya nchi. Tunataka watu watoke DRC watue Chato pale, wasiwe na haja ya kwenda Dar es Salaam, mizigo iwakute pale, kama Mwalimu alivyokuwa na ndoto akatengeneza bandari pale Chato kipindi kile na akatengeneza jineri. Kwa hiyo tunataka watu waje Chato wachukue mzigo wakiwa wametokea Kongo, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, waje wachukue pale Chato, waende wasafirishe kule waondoke. Sio lazima waende Dar es Salaam au wafike Dodoma. Kwa hiyo rais wetu yuko sawa kufanya maendeleo anayofanya pale. Lakini nikirudi tena kwenye swala la hospitali kidogo, nigusie kidogo. Hospitali ya kanda ya Chato haitawatibu tu watu wa Chato, na wala sio mali ya Rais Magufuli ile hospitali. Itawatibu Watanzania tofauti tofauti wa Chato na nje ya Chato. Lakini Tundu Lissu anachotaka kukifanya ni kuleta ukabila kwenye taifa letu. Wanaoishi pale Chato sio ndugu zake na Rais Magufuli peke yake. Watu wanaoishi Chato ni Watanzania wa makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo watatibiwa pale Wazaramo, watatibiwa Wakuria, watatibiwa Wahaya, watatibiwa Wajaluo, watani zangu, watatibiwa watu wa aina tofauti, Watanzania na wasio Watanzania. Kwa hiyo lazima tutoke tuviseme hivi vitu ili Watanzania waweze kuelewa, ndugu waandishi wa habari. Lakini nimesikitika sana baada ya kuona Tundu Lissu anamlinganisha rais wetu Rais Magufuli na rais aliyekuwa rais wa kipindi hicho, rais wa DR Congo, kipindi kile Zaire, Mobutu Sese Seko. Tundu Lissu anashindwa kujua historia kwamba Mobutu Sese Seko kwenda kufanya maendeleo kule anakosema sijui kwao sijui ni wapi. Mobutu Sese Seko alitofautiana na aliyekuwa mwanaharakati mpigania uhuru kipindi hicho wa Kongo, Patrice Lumumba. Patrice Lumumba yeye alikuwa anataka rasilimali za Kongo ziwanufaishe Wakongomani. Mobutu Sese Seko alikuwa anataka maslahi yake binafsi kwa kushirikiana na Wabelgiji pamoja na Wamarekani. Na ndio maana mwaka 1960 Patrice Lumumba akakamatwa akiwa ni waziri mkuu, akakamatwa na Mobutu Sese Seko. Na baadaye mwaka 1961 Patrice Lumumba akauawa. Sasa ukija kuangalia hapa, Tundu Lissu anashindwa kujua historia. Kwa tafsiri hiyo, Rais Magufuli anafanana na Patrice Lumumba kule aliko Tundu Lissu. Arudi nyumbani hapa, sisi tuungane kupambana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nchi yetu ina thamani kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilikuwa namuweka sawa tu wajue historia kwamba Rais Magufuli ni sawa na Patrice Lumumba aliyekuwa akipigana rasilimali zifaidishe taifa lake la Kongo. Rais Magufuli utakuja kuona saizi kuna mabadiliko makubwa kwenye mikataba ya madini. Tuna mabadiliko, kuna reforms ambazo hazielezeki. Kwa hiyo mtu anayekuja kumpinga rais wetu labda anakuwa na sababu zake za kutaka hayo anayoyataka, lakini sisi tutasimama na rais wetu, tutamlinda, tutamtetea, tutamuunga mkono, tutamsapoti kwa gharama yoyote. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, nitoe wito. Kwa sababu nilishaongea haya, nimekuja kusisitizia tu kwa sababu Tundu Lissu ametoka na kuja kunijibu. Nitoe wito kwa Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema. Huyu Tundu Lissu kuongea ongea kwake sana kunasababisha Chadema wote waonekane hawana maana. Nitoe wito kwa Mheshimiwa Mbowe wamdhibiti Tundu Lissu, anaongea sana mpaka anapitiliza. Anaongea mpaka anapitiliza. Wamdhibiti Tundu Lissu aache kuongea ongea vitu wasivyovijua. Watu wa Chadema ni watu wazuri sana, wanapenda maendeleo ya taifa letu, lakini Tundu Lissu anafanya Watanzania tuwaone watu wa Chadema Ni wasaliti, ni vibaraka, lakini watu wa Chadema ni Watanzania wazuri sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa Mbowe, Mbowe muonye Tundu Lissu aache tabia za kisaliti, kuisaliti nchi yetu na kuwa kibaraka. Asilewe na hizo tuzo anazopewa na zile ngozi nyeupe. Wale watu hawatupendi, wanapenda madini yetu. Wale watu hawatupendi, wanapenda rasilimali zetu. Na mwisho kwa kumalizia, ndugu waandishi wa habari, mimi nirudie tena, sisi tutamuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu rais wetu jana alikuwa Bukoba pale anazindua, umeona tunaangalia miradi ya maendeleo, alikuwa Bukoba amezindua shule ya sekondari ambayo inafanana na chuo kikuu. Bilioni 10 point zimelala pale Bukoba. Bukoba sio Chato. Tutaendelea kumuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu tunaona bomba la mafuta kutoka Hoima kule Uganda linakuja Tanzania refu, ambalo linasafirisha mafuta heated kuliko bomba lolote duniani, mradi ambao ni very strategic kuja kwetu Tanga ambapo sio Chato. Tutamuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu tumeona kwenye serikali yake juzi TRA wanasema wamekusanya zaidi ya trilioni 2 kwenye mapato ya nchi na kuvunja rekodi tangu taifa letu limepata uhuru. Tutaendelea kumuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu ni mzalendo anayependa nchi yetu. Leo ninavyoongea, kipande cha reli ya umeme ambayo haipo Afrika Mashariki na Kati, reli ya umeme, kipande cha reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Morogoro kinamalizika kesho kutwa tu hapa. Zimetumika trilioni 2.7. Tunatengeneza kipande cha reli kumalizia kutoka pale Morogoro kuja mpaka Makutupora trilioni 4.4. Lazima tumuunge mkono rais wetu. Kwa hiyo ni waase tu wa Tanzania, tuendelee kumuunga mkono rais. Hawa wanaopiga piga kelele wala hawana haja ya kujibiwa na serikali. Mimi natamani Dr. Abbas ajikite kwenye kuwaonesha Watanzania namna ambavyo serikali yetu inafanya kazi, lakini vile vile natamani sana kuona hata watu wa Chama cha Mapinduzi wao wajikite kwenye ilani kuielekeza serikali ifanye mambo mazuri kwa ajili ya taifa letu. Hawa vibaraka hebu watuachie sisi, tunaweza tukaenda nao. Bahati nzuri mimi naongea natokea chama cha upinzani. Kwa hiyo hawa wanaoropoka ropoka ni wapinzani wenzetu, tutadili nao mwanzo mpaka mwisho. Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kunisikiliza.